Hii hapa ni video ambayo inaonyesha namna ya kumpigia kura za maoni kijana wetu ambaye ni Jack, ambaye ni mbembe mwenzetu by the way, lakini pia hata kama ukiguswa unaweza pia ukatusaidia kwa maoni yako namna ya kupiga. Nimejaribu kufuatilia kupitia Google Translate na nimeweza kutranslate namna ya kuandika na kupiga kura kabisa, kumpigia maoni. Hii ni link ambayo by the way tutaiweka pia kwenye description ya video hii. Unaweza ukaona hapo, maana chini hapo kuna description yetu ya Alobo Vibes, lakini nitajaribu kubadilisha, nitaweka link hii ili tuweze kumsaidia kijana wetu asiweze kurudishwa. Ni kura za maoni ambazo watu wanaandika sababu zao ambazo ni za kuonesha namna gani vipi mmeguswa na kitu hichi na mnaweza mkapinga yale maoni ambayo yameweza kutolewa na shirika la uhamiaji pale Sweden. Kwa hiyo nakuachia kwanza video alafu nitatafsiri kwa maana nyepesi, maana tumefuatilia video pia ni kama kuja kwa tafsiri kamili ambayo ni rafiki. Kwa hiyo ngoja na sisi tujaribu kuelekeza.
Hapa nataka nionyeshe jinsi ya kutumika. Unagusa hapa kulinki, inakuletea maandishi yote hapa, alafu unagusa hapa kwa hii nani mstari ya blue kama mie hapo inanionyesha hapa. Hapa naandika jina langu, na juu mimi nishaandika andika hapa hivi ni vyangu vya huku vyenye nilikuwa nishaandika, na hapa naweka email yangu juu hapo ziko mingi mingi email. Hapa chini tena narudilia hiyo hiyo email yangu, yaani email hapo narudilia mara pili. Unaandika hapo ya kwanza email, ya pili hapo tena unaandika email. Hapa chini kuna message mimi niliandika ya mulugha ya hapa na kama gisi wanaandika hapa, na unaweza ukaandika message ama usiandiki message, unaweza ukaacha hata hivyo hivyo bila kuandika message. Kwa hiyo hapo message sio lazima kuandika. Alafu hapa chini ya message unagusa hapa kwa ka blue hapo. Ukishagusa kwa ka blue unagusa tena hapa kwa hii mstari ya blue hapa kwenye wanaandika hapa. Hii inaonyesha blue yenye wenyewe hapa hivi. Sasa mimi siwezi nikagusa hapa juu nishaituma na siwezi nikatuma mara pili. Ukigusa hapo hivyo inaenda. Alafu ndo utakuta ku email yako wanakutumia email. Na hiyo email watakuwa wanakutumia mulugha ile una save huko, na nafikiri watakuonyesha tena gisi ya kutumika. Batakuuliza, batakwambia tu pale uhakikishe tu kama ulichokituma kama ni cha kweli. Hivyo tu.
Alright, umeweza kumsikia dada anavyokwenda. Ni kwamba option namba 1 utakliki link alafu itakuletea hiyo sehemu hapo ambayo hayo maelezo yaliyoko hapo ni yale ambayo nimekusomea kwenye video ya kwanza yanayoonyesha namna gani vipi ya kumsaidia kijana wetu na ile kesi ambayo inamsibu. Lakini ukishuka chini utakuta viboksi viwili kama sikosei, vinne. Yep, utakuta viboksi vinne hapo. Kuna sehemu ya kuandika jina lako la kwanza na jina lako la pili, lakini au majina yawe yale ya email iliyoko ambayo unaweza ukaitumia kwa sababu ya kutuma hiyo barua pepe yako ambayo unakwenda kuituma ya maoni kuhusiana na huyo kijana. Lakini boksi mbili za chini hizo, boksi la kwanza ni mji unaoishi, yani sehemu unayoishi. Lakini boksi la pili linalofuata hapo ni land, yani ardhi. Kwa hiyo boksi la kwanza ni boksi ambalo unaandika jina lako, lakini pia unafuata na baada ya jina lako. Boksi zinazofuata hizo mbili za chini, boksi lako ambalo lipo kwenye mkono wako wa kulia, ya mkono wako wa kulia pale unaandika mji unaoishi, lakini la pili huku mkono wako wa kushoto unaandika jina la mji ama nchi unayoishi, ya kwa maana halisi yani. Kwa wengi wameandika pale ni Sweden, lakini unaweza kaandika Marekani, na by the way unaweza kukuta tayari imeandika. Kwa hiyo chini hapo unafuata unaandika email yako, baadaye tena utaandika email yako, alafu utakuta lile box ambalo liko empty, unaandika maoni yako kwa lugha ya Kiingereza. Itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini baada ya kuweka email na baada ya kuandika reason ambazo wewe unaweza kuona zinafaa za kumtetea kijana wetu, kuna sema ku confirm hapa.
Kwa Kiingereza wameandika hivi, naomba ni nukuu walichokiandika kwa Kiingereza. Wameandika yafuatayo. Hapo kwenye mstari wa blue wameandika, I give Jessica Kamsel permission to submit the information I provide on this form, the Swedish Migration Agency. Lakini pia utashuka chini hapo kuna maandishi yameandikwa kama Jag R minst 16, kitu kama na hicho. Tafsiri yake yani I am at least 16 years old and I accept the privacy. Kwa hiyo kuna sehemu ya kuandika yes, ya kukliki yes, alafu utaandika, na kuna sehemu ya no. Sehemu ambayo wameandika nej, yani ni no. Sehemu ambayo wameandika ja, yani ni ndio ama end, alafu utaklik hiyo sehemu ya blue. Kwa hiyo baada ya hiyo process yote hapo unaweza ukaklik hicho kitufe cha blue ambacho kimeandikwa kwa lugha yao hapa ni, nasoma kwa Kiswahili by the way, skriv pa. Yeah, yani kama vile kusubmit. Lakini kwa tafsiri ya Kiingereza maana yake ni right on. Lakini baada ya kutoka hapo utaenda na utapokea email na kuna vitu vingine atakavyokuelekeza. Mimi pia nitafuatilia hiyo access ili niweze kukupa kitu ambacho ni exclusive namna ya kupiga. By the way, mimi mwenyewe pia nitafanya hayo maoni na nitatoa reason kamili za kusababisha jamaa aweze kusamehewa, lakini pia hata na wewe pia ukiguswa unaweza kufanya hivyo. Asante sana. Mimi ni Mr. 911. Salia hapa hapa Alobo Vibes TV.